Usiku nahubiri na watu kama hivi na nawaambia my topic, don't resign until I confirm.
Usiache kazi mpaka upate uhakikisho.
Alafu nikaamka nikasema wale wote waona usiku si wao, ni mimi nilikuwa naambiwa usiresign. Nisiku resign. Ilipofika Friday moja nikaamka nikaenda kazini. Nilipofika pale saa 4 saa 3 nikainuka tu nikasema, guys, naweza nikanunua lunch. Kabisa, ya nini pastor? Nikamwambia nataka kuondoka, nataka kuresign. Kwa hivyo nataka tununue ng'ombe, nyama ya ng'ombe ama mbuzi tukule pamoja, nyama choma tukule pamoja, nataka kuenda. Kaniambia mbona unaonyesha uko na furaha? Nikasema nikiondoka na furaha hata kule nakuta furaha. Nikiondoka na uchungu nitapata uchungu huko. Kwa hivyo sitasubiri wakati wa kuhemeshwa na kampuni. Hata shule niliuliza mzungu nikamuuliza, yaani unikwaze na niende kwa madhabahu na nikaanza kuhubiri hivi, mtu mwenye mahitaji ambaye amekwazwa na Muhindi aje aseme Apostle niombee kwa sababu uko kazini ni kubaya, na mimi namwambia nami basi uko kwenu ndio kubaya zaidi. Apostle, mimi nashukuru. Yaani unamwombea mtu mpaka ukimaliza kumwombea unamwambia hata mimi ndio napitia, lakini jipe moyo. Baada ya Shamu, Bwana amenisaidia. Bwana amenisaidia. Bwana amenisaidia. Baba amenisaidia. Baba amenisaidia. Aliyenisaidia kusaidia na wewe. Aliyenisaidia kusaidia na wewe. Aliyenisaidia mimi kusaidia na wewe. Nimesoma nasema ya kwamba na Baba hana upendeleo. Mungu wetu si Mungu wa upendeleo. Kila mwanadamu na kila taifa linalomtafuta bila shaka linamkuta, bila shaka analiona, bila shaka anasikia. Kama unataka kubadilishwa, anza kumtafuta Bwana kwa njia tofauti. Nasikia? Nilistadi mahali wanasema hivi, baada ya dhambi zote za Kaini na kuingia na kuingia na kuingia, Adam akamjua mke wake tena, wakazaa tena. Walipozaa mpaka kufika kwa Noa, kazi ikabadilika. Kufika kwa Noa, kazi ikabadilika. Alipozaliwa Noa, babake akasema, Noa, wewe ndio sasa unanibadilishia ule uchungu na kustruggle ya dhambi iliyoingia, na kwa sababu ya laana iliyolaniwa ardhi, kwa sababu yako Noa, sasa tuko huru. Huyo mtoto tu alipozaliwa, kama unamjua huyu Mungu vizuri, hata yule firstborn wako akishazaliwa utasema hivi, nimedunga kisu njaa na ufukara. Watu waone wewe hata bado umejifunga, nimedunga kisu njaa, nimeharibu. Yaani nakwambia nilikuwa na matatizo, lakini sasa huyu mtoto amemzaa, huyu ndo atanipeleka London, huyu mtoto huyu ndo atanisaidia. Yaani watu wanaona tofauti, kwa sababu kila aliyezaa aliitwa Manase kwa sababu, aliitwa Yakobo kwa sababu, akaitwa Ibrahim kabla anaitwa Abraham, akaitwa Abraham. Alipokutana na Mungu akasema, kuanzia leo we jina lako nalibadilisha, hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. Yaani wewe ni baba wa mataifa, wewe ni baba wa mataifa. Wewe akasema kwa sababu yako hata Sarai hataitwa Sarai, ataitwa Sara, yani mama wa mataifa, mama wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia ni ufunuo, kitabu cha Ufunuo kikae hapo. Yabesi, Biblia inasema kwamba alikuwa na heshima kwa watu wake wote, Yabesi. Lakini akasema hii heshima ya hapa sitaiweza hii. Nataka heshima hii itoke mbinguni. Na akasema, Baba, kama wewe unaweza ukainua na ukapanua mipaka yangu na jina hili ambalo kuna uchungu, unaweza ukawa siku nyingi umevumilia shida, lakini leo nataka moyo wako ukatae. Na kama umekuwa hapa, umekuwa katika shida mbalimbali, umeombewa siku nyingi sana, leo nataka usikitike, moyo wako usikitike. Unajua kusikitika? Maana umesikitika huwa hakuna amani. Leo tunasikitika kwa kila kilichosababisha kukosa amani. Leo tunasikitikia kila kitu ambacho kimesababisha ukosa amani. Aidha ni magonjwa, tutasema wewe magonjwa tunakusikitikia kwa sababu leo hautakaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanakaa na magonjwa na kukosa kazi kwa sababu wamependa wenyewe, na kwa sababu haijawagusa kwao, haijawagusa kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imagine you have a problem. Wewe uko na shida. Halafu mimi sina shida. Halafu nikamwambia leta shilingi 1000 nikuombee shida yako ili Bwana akuponye. Hiyo business itaharibika leo. Hiyo business itaharibika leo. Mtu hatatumia mwili wako kama kitega uchumi. Kama kitega uchumi. Verse 16. Verse 16. Acts
Matendo ya Mitume.
16:16.
Matendo ya Mitume 16:16. Biblia linasema
Acts
Matendo ya Mitume 16:16.
16:16. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila kilichoinuka kwa maisha yako kikipatia faida wengine, nimesema hiyo biashara ishe leo. Hiyo biashara ishe leo. Hiyo biashara ishe leo. Kama kila mwezi mpaka dawa ndio survive, na daktari anajenga nyumba kwa kukosa pesa zako ifanyike leo. Yaani kwa kukosa tu aseme wateja wangu hawaji tena.
Amen.
Unajua furaha kwa madaktari, uchungu kwetu. Ndivyo? Hawa watu hapa wenu hawa kwenda mpaka Coast pale. Wana madude madude hapa. Sasa waje washuhudie waseme, Apostle tumekuja utuombee kwa sababu biashara yetu iko chini. Apostle utaombea. Hawa hapa chini. Utuombee kwa sababu biashara yetu iko chini. Mwezi umeisha, hatuuzi. Hatuuzi yale mameza makubwa makubwa yetu pale Kitamara kikundi kundi. Hapa kabla pale hospitali ufike. Utaombea Apostle. Tuambie kabisa Apostle. Nimesikia unaheshimika wewe hapa. Kwa hivyo biashara yao ikienda chini, hata sisi biashara ya Mungu inainuka. Inainuka. Inainuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka biashara ziharibike. Mpaka biashara za waganga ziharibike. Biashara zote mbaya mbaya ziharibike kwa jina la Yesu. Ziharibike kwa jina la Yesu. Nyosha mkono useme ziharibike. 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 Kila kitu kinachonizuia leo kiharibike. Oh, mshangilie Bwana. Yaharibike. Tuko na Mungu ambaye anabadilisha. Si ndio? Prayers makes difference.
Maombi yanaleta utofauti.
Maombi yanaleta tofauti. Maombi yanaleta tofauti. Nilikwambia wale nilikwambia nilipoingia, nilipokuwa nimekata miti yetu kule tumemaliza, na nikaenda nikauza, nikapata pesa za nyingi kidogo. Kaja Kongowea, nikaja nikanunua trouser. Na nikasikia kwamba hatutaongea kwa sababu kuna demu. Mimi nikafikiria demu, nikachungulia kwingine. Na kule kule nyuma hakukuwa na demu. Nikauliza uliza baadaye. Kumbe wamespot. Mwambie mmoja, kumbe wamespot kwamba trouser ya mtumishi wa wakati huo ni ya mwanamke, si ya mwanaume. Imefura huku alafu ikanyonga. Huku imefura huku ikanyonga. Sasa the same man aliingia Kongowea akanunua trouser na 35 shillings wakati huo nyeupe. Kwa sababu ya kuogopa hiyo, nilipofika nyumbani nikaikata iwe kipande. Ili kama nikufura ile kufura, lakini iwe na kipande. Halafu kule nyumbani Malanga hawajui kwamba hii ni ya kike ama ni ya kiume. Mimi nikajienjoy enjoy, lakini ndani yangu nilikuwa nasikia nini. Sasa the same person, the same person, the same man ambaye alienda Kongowea akanunua nguo na 35 shillings, ndio the same ambaye ameingia kwa duka moja na akaambiwa deputy governor amekuwa hapa akanunua nguo zake. Nikamwambia sawa. Unasikia? The same place kwenye deputy governor ameingia. Kisha si wa Nyeri, wa Mombasa.
Pale amenunua nguo zake, ndio mimi nishaenda kununua nguo hapo. Na wakaniuliza, kwa nini unataka hizo nguo hizi? Nikamwambia nataka hizo nguo hizi kwa sababu kule nimetoka ni mbali. Kule nimetoka ni mbali. Kule nimetoka ni mbali. Umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu alinitoa the other side, ile ng'ambo ile. Ndio huyo ambaye alinitoa nikiwa class 8. Ndio Mungu huyo ambaye alinisababisha nifagie. Kafagia Changamwe kwa godown. Nilipomaliza kufagia kwa godown nikapata promotion. Nikaingia kwa boss anaitwa Mulinge Stephen. Nikafagia choo kinyesi. Kutoka kwa choo cha njiwa mpaka choo cha mwanadamu. Promotion kubwa sana, nipigie makofi. Unajua nikisafisha choo cha manjiwa kule World Food walikuwa wanaweka chakula cha msaada. Hakuna mtu akwambia kunaambia asante. Lakini hapa boss akimaliza kujisaidia, ameflash haikwenda, ndio mimi naenda sasa nimepata kazi. Na nikimaliza naenda nachukua chakula kizuri namletea. Namwambia boss mchana namletea. Namwambia nimeamua kukubariki na chakula. Na hiyo chakula nimebariki. Namwambia Bwana geuza moyo wako. Siku moja akaniambia hata kama hujasoma nitakusaidia. Sasa akanipeleka mahali promotion, nikapewa promotion ya Vespa. Kwenda kupeleka Vespa niwe message. Na nilipofika kule wakaniuliza qualification. Nikamwambia niko na qualification zote. Uko na driving license? Nikamwambia acha na driving license. Niko na professional driving license. Niko class 8. Ndio Mungu huyo amenisaidia kupenya kwa message. Ndio huyo Mungu huyo walipokuwa wakinitesa, Bwana akaongea na Mhindi usiku, managing director. Akamwambia huyu Ibrahim mumemdhulumu. Na kwa sababu mmemdhulumu muongezeni mshahara. Akapigia financial director. Akamwambia mwite haraka muulize kama ni full time pastor. Nikaitwa. Nilipoitwa nikaulizwa, nikajua masomo yangu kwa sababu hayaingiliani. Na ameniambia shika kalamu na karatasi uandike ile position unataka, maana tumeambiwa kwamba tumekudhulumu. Nikajua nikiandika halafu nami sina certificate. Utaendaje? Nikamwambia financial director fanya hivi please. Wewe andika kile cheo unataka. Si umeambiwa mnadhulumu. Niandikieni cheo ambacho hamtanidhulumu, maana mkiniandikia cha chini hata kuja tena huko. Hata kuja tena. Nakwambia nikapewa promotion yangu na barua. Na nilipopata promotion ya barua na nikajenga nyumba kule Jomvu. Maskini wa kutoka kwa rumu moja watoto sita na mama moja. Mahali nilikuwa napiga mswaki mara mbili kwa mwaka. Sasa nimejenga nyumba. The new rich in the city. Tajiri mpya kwa City of Mombasa.
Amen.
Nikatokea.
Amen.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Maisha ni kama barabara. Overtaking is allowed. Umesikia? Maisha ni kama barabara. You are a first born, lakini kama huja shiriki kuwa mtoto kwa familia, utashindwa na last born aliyejua siri ya maisha. Na ata overtake. Grudge itakuweko, lakini overtaking is allowed. Bwana Yesu asifiwe. Overtaking is allowed. Mwambie mwenzako overtaking is allowed. Is allowed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So that man. Tulikuwa tumeambiwa Mombasa. Ukienda Mombasa utaishi kwa nani wewe? Tumemaliza class 8. Naona jamaa moja ameniambia nimekununulia Avon baiskeli uje ufanye bodaboda Malindi. Maana Mombasa unamjua nani wewe? Nikamwambia mimi niko naenda Mombasa. Kuna Mungu atanipokea Mombasa.
Amen.
That was the faith that I had.
Amen.
Imagine tulikuwa tu ukionekana Champali. Inasemekana kwamba tumekuja Mombasa tumenunuliwa na shemeji yetu. Yaani shemeji ndio ametunulia aliyemwoa ndugu yangu, dadangu. Sasa ndio ametununulia Champali. Ukionekana Champali unaingia nayo shule. Unaambiwa kutoka lini Mombasa? Bani jana. Hicho kitoto tayari kinaenda kwa mama. Mami. Wapo alikuja jana yule mtoto wa Charambogo yule amenunulia viatu na shemeji yake Kazungu.
Sirudi Bishop, Apostle, sirudi huko. Mimi natulia hapa mpaka Bwana aridhike. Anipeleke kule kwa uzima milele. Si ndio? Lakini hayo maisha ya kule. Tulipokuja hapa Yesu amesema kwamba ametupatia 100%. Asilimia sawa.
Matendo ya Mitume 16:16, Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali,
Tulipokuwa tukienda pale mahali pa kusali kama hivi hapa kanisani,
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uuguzi.
hakuwa mtu mwenye cheo, ni kijakazi. Sema kijakazi. Mtu ambaye hana maana, mtu ambaye hata hana mpango, mtu ambaye hata kusoma. Unasikia? Kijakazi. Mtu ambaye hana degree, hana masters, mtu ambaye hana mpango, lakini yuko kwa mtaa. Yuko kwa mtaa. Mwambie mwenzako yuko kwa mtaa. Kijakazi yuko kwa mtaa. Kisha karibu na kanisani. Sasa Kanani ilikuwa ni Jordan amesema. Sasa ukipita Jordan unaingia kwa blessings. Hapa napo kina Paulo walikuwa hawezi kuomba mpaka wapite mtaa mmoja maeneo ya kijakazi. Mwanaelewa? Kila mtaa haukosi mzee wa nyumba kumi. Kila mtaa haukosi mzee wa mtaa. Na kwa sababu hiyo iko, wengi si wa Kristo. Wazee mtaa, kuna mzee mtaa hapa? Kuna mtu ambaye anaaminika kwake pale mtaani kwamba kwa sababu ya uaminifu ukachaguliwa kwa mzee wa mtaa. Uko hapa. Hamfai kwa wazee wa mtaa. Kwa sababu qualifications za mzee wa mtaa kuna nyingine ni awe anazaroga ili ukimchallenge kwa kesi usiku aje akupekue usiku, alafu akwambia utakubali utakubali. Mwambie utakubali, ndio wangu. Ndio kesho ukiri. Na pia usharati na uzinifu uko kwa wazee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kanisani si rahisi sana kuona wazee kama wazee wa mtaa, si rahisi. Ingawaje nyinyi waaminifu. Lakini kazi za hawa wazee ni kwamba maendeleo ya mtaa wanaangalia, na wao hawajabarikiwa. Nyumba zao hazina tiles. Nyumba zao ni mbaya, nyumba zao hawana maendeleo. Nyumba zao wanaweza hata nyuma kule wameweka makaratasi meusi nyumba zao. Na wewe umenunua Harrier unaingia kwa mtaa, wanasikia vibaya, na kwa sababu wao ni wakuu wa mtaa, wakiongea wana affect maisha yako. Ngoja nielewa. Yaani mzee wa mtaa akanunue nyama jioni ndio agawanye kwa bibi mkubwa, bibi mdogo na yule mwingine, mpaka wewe na mke wako wa ndoa mwe mkosana, ndio karipoti kesi huko ndio apate kazi. Haya, mtakosana lini? Na kama hamkosani, anaweza enda kwa mchungaji kwamba kazi yangu iko down, kazi yangu ache. Hao ni watu wamekosana, anatuma paka ndio amekosana, anapiga usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaitwa kijakazi, ndio huyo tunamsikia hapa, tunasolewa. Huyo kijakazi huyo. Aha.
Aliyekuwa na pepo wa uaguzi.
Alikuwa na pepo wa uaguzi. Hata hapa Mombasa kumejaa mapepo ya